Mkutano wa 15 kujadili mustakabali wa zao la pamba kwenye upande wa uzalishaji, kwenye upande wa miundombinu ambayo inahitajika kupeleka pamba kutoka mashambani kwenda sokoni, lakini pia tukajadili namna bora ya kujiandaa na msimu wa ununuzi wa zao letu la pamba. Na vikao hivi ni vya kisheria. Baada ya hapo tulienda Shinyanga siku ya tarehe 29 Aprili, tukawa tuna kikao cha pamoja cha kuandaa mwongozo wa zao la pamba. Kikao hiki kilifuatiwa na kikao cha kuandaa bei elekezi siku ya Aprili 30, na baada ya hapo Mei tarehe 2 tukazindua msimu wa pamba. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika mchakato wa vikao vya wadau, lengo kubwa hasa ni kupata harmony ya pamoja na kuzingatia namna tunavyoshirikiana kuhakikisha kila mdau anachangia katika malengo ya nchi na malengo ya kila mdau, sasa wakulima, watu wa mabenki, wasafirishaji, wanunuzi, ginners. Kwa hiyo ninashukuru kwamba mchakato huu ulienda vizuri, lakini baada ya msimu kuanza, kwa mambo ambayo yako nje ya uwezo wa wadau kwa maana ya external factors, bei ya pamba ikashuka, na kwa assumption tuliyokuwa tumefanya kufikia bei ya 1,200 kwa kilo, katika kikao hicho bei ya pamba ilikuwa senti 77, lakini baada ya hapo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu ya mambo yanayoendelea huko kwenye geopolitics za Asia na Marekani yakasababisha bei ya pamba kushuka kutoka senti 67 kwenda senti 65. Kwa hapo kawa kuna mjadala kwamba bei imeshuka kwenye soko la dunia, lakini bahati nzuri, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tokea msimu umeanza mwanzoni mwa mwezi huu wa tano, bei ime bounce back, imetoka kwenye senti 65 na hivi tunavyozungumza iko senti 69. Kwa hiyo wenzetu ambao mlikuwa mna concern kwamba bei ya pamba itabakia senti 65, niwape taarifa, tunayo furaha kwamba tunaona bei ikianza kubounce back, na wenzetu wale Asia na Marekani ambao walikuwa wana mvutano, sitaki kutaja majina hapa kwa sababu za kidiplomasia, wamerudi tena mezani. Kwa hiyo ile shock ambayo ilisababisha bei kushuka, tuna imani itaendelea kuimarika kwa sababu ya hayo mahusiano ambayo yalisababisha bei drop. Sasa mahusiano yanapoimarishwa, tunaona hata bei ikianza kupanda. Kama nilivyosema, leo hii ukicheki kwenye stock exchanges, bei ya pamba iko kwenye senti 69 kwa pound. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunashukuru kwamba baada ya kuona changamoto hizi ikiwemo ya bei, lakini pia kulikuwa kuna changamoto ya swala la usindikizaji. Hapa tulikuwa tuna mjadala mzito mrefu, lakini tukaona kwamba kwa vile maazimio ya mkutano wa 14 wa mwaka jana, swala la usindikizaji lilikuwa ni jukumu la kampuni, basi tukasema, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwamba hili jambo kwa vile lishaazimiwa na katika vikao vya kisheria kama mkutano tuliofanya wa 15 Aprili 27, tukaona tayari limekwisha fanyiwa kazi, na nikawakumbusha wenzangu kwamba hata sisi maazimio ambayo tuliyafanya Aprili 27, tutajisikiaje mwakani kikao kingine cha wadau kikija kikasema maazimio mlioyafanya hatuyatambui. Kwa hiyo swala la usindikizaji lilikuwa limeshakuwa taken care of, lakini bahati mbaya sana limeresurface tena kwamba swala la usindikizaji tulireview tena, lakini sisi kwa sababu wizara nia yetu ni kuona wadau wote wakishirikiana na mkulima wetu akivuna na kupeleka pamba sokoni. Tulipokaa na ginners na wakaonyesha swala la usindikizaji ni concern kubwa, tukaambia kama tukiweza kuliangalia kwa maana ya Msimu huu wakati tunaendelea kujadiliana namna bora ya kulisimamia, basi sisi ngoja tuombe AMCOS msindikize pamba kwenda kwenye ginners, lakini nendeni sokoni mnunue pamba. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulikuwa tumefikia hapo, lakini kwa vile leo tuko na wewe kiongozi wetu, nimeona niyaseme haya mawili, swala la bei, lakini the good news, the price is starting to bounce back, lakini swala la usindikizaji kidogo tulikuwa bado tunaendelea kuliweka sawa, lakini sisi wizara kwa sababu tungependa kuona ginners wananunua pamba, tukawa tumesema wakati tunajipanga vizuri, basi kama kuruhusu AMCOS zije zisindikize pamba na nyinyi mkainunue sokoni, basi tufanye hivyo. Kwa hiyo mimi naamini kwa uwepo wako Mheshimiwa Waziri Mkuu kiongozi wetu, haya mambo mawili tunaweza tukayaboresha vizuri ili wadau wote twende kushirikiana katika kuhakikisha tunajenga mustakabali wa zao la pamba, wakulima wetu wanapeleka pamba sokoni na ginners wanaichakata kwa ajili ya kufanya shughuli za kujenga taifa.